The way you plan, na shetani naye anapanga.
2017 hautapanga adui akaona mipango yako katika jina la Yesu Kristo.
May God protect your plan in the name of Jesus. Wacha Bwana akalinde mipango yako isionekane na maadui. Kaka, nikirudi hapa mwezi wa 4 Pasaka, unipeleke nikaombee huo msingi. Sasa umekaa hapa Arusha, unaishi tu kwenye nyumba za kupanga mwaka wa 15. Why? Tingisha tingisha mwenzako, mwambie mwaka wa 15 kwa nini? Umri unaenda, unakuwa mzee. Why? Na unafanya kazi, unapata nguo ya kuvaa, chakula ya kula, basi nakusaidia shida ndogo ndogo kutoka Ngaramtoni kwenda Kariakoo, nani? Kilombero. Na kwenda pale Kilombero. Hiyo tu ndio pesa unayo mfukoni. Kwamba nikiwa Kilombero nikakuita, nakuja mtumishi, nakuja. Kweli unakuja? Haya basi. Tukunywe hata soda, tukae mahali tuongee. Sasa mtumishi. Sasa mtumishi. Sasa zinaanza. Sasa zinaanza.
Rohoni wamechukua thamani ya pesa yako na wako wamekuwekea kitu kinaitwa
Kinaitwa nini? Kina monitor. Kumoniti Waingereza mko hapa?
Hivyo hivyo umeelewa? Contract nako umeelewa? Contract umeelewa?
Hujanielewa. Kinakuwa kimekaa namna hii. Ana ngapi leo? Leo ana ngapi? Leo anakwenda wapi? Aha. Jeshi linatumwa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na kifaa fulani unawekewa. Yanaitwa majini, sema majini. Unawekewa, yanakuwa yana monitor mipango yako, yana monitor pesa zako. Kabla hazijakufikia zinaondolewa thamani. Ukiwa unazihesabu zinapotea. Kuna mtu akipokea mshahara anagombana na mke wake. Kuanzia tarehe 28 panachimbika. Panachimbika. Kwa hiyo mshahara unakuja, peace hamna. Amani hakuna. Amen. Sasa we ask, tunajiuliza kwa nini? Si kwa nini uko kwenye uchumi leo? Lakini nafikiri Bwana anabadilisha leo hali yako. Bwana anaibadili hali yako leo.
Kwa sababu mahali pakubwa ambapo umepigwa ni uchumi. Ndio leo magari yangekuwa yanapaki hapa nje, ni uchumi umepigwa nayo. Ungekuja hapa kwenye hili kanisa useme hapana,
naona hapa inahitaji ingepigwa nini?